Muko wanabii.
Haleluya.
Uko mwema.
Uko mwema, uko mwema, Baba, uko mwema,
Oh Baba uko mwema.
uko mwema, uko mwema,
Oh Baba uko mwema.
uko mwema, uko mwema, Baba, uko mwema.
Hey. Oh, ikiwa tuna mwamba mwamba yeye, mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, mwamba, yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana wangu Yesu, kwa kuwa yeye ameniona. Tuimbe sote,
Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona.
Bwana wangu we, Nitamwamuniache nimwimbie huyu Yesu wangu we, vigelegele vyako vinatosha kwa huyu Bwana. Nitamwimbia kwa kuwa
Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye
oh, ameniona, ameniona, Yesu ameniona, ameniona, Bwana ameniona, ameniona, Shia
ameniona, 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 ameniona. Yesu ameniona, ameniona,
ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona.
ameniona, ameniona, Baba ameniona, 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 ameniona. Hey, chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia,
Oh, chagua, chagua, chagua leo.
mimi nachagua Masia,
Oh, wewe mama, wewe leo, leo.
chagua. Mimi nachagua Masia,
Oh, wewe dada, wewe kaka, leo, leo.
chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Chagua.
Oh, chagua leo, ah, leo, chagua leo, ah, leo, chagua leo, ah, leo.
Mungu wangu leo, Mungu wangu, Mungu wangu leo, Mungu wangu, Mungu wangu leo, Mungu wangu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa miujiza ni Yesu we.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, la paix, la paix de Jésus.
Monsieur le coordinateur politique, Monsieur le coordinateur politique adjoint, Monsieur le coordinateur militaire, Monsieur le gouverneur et vice-gouverneur, Monsieur le maire et maire adjoint, Messeigneurs, Monsieur le représentant des confessions religieuses, évêques et pasteurs, Monsieur le chef de département, Monsieur le bourgmestre et autres responsables, Monsieur le commandant ici présent, frères et sœurs en Christ, distingués invités et chers membres de la grande famille AFC M23, nous sommes rassemblés aujourd'hui non seulement pour réfléchir, mais surtout pour remercier. Remercier celui qui nous a apporté, guidé, protégé et soutenu dans les jours sombres comme dans les moments de lumière. Pour une petite histoire, étant dans les profondeurs du parc, dans les hauteurs, on invoquait le Seigneur au sein de Emmaus Prayers Group. Nous remercions Dieu Tout-Puissant, le Dieu des armées, le Dieu fidèle, Celui qui marche devant son peuple comme une colonne de feu la nuit et une nuée le jour. Jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. 1 Samuel 7, verset 12. Et il continue de le faire. Nous exprimons une profonde reconnaissance envers tous ceux qui ont porté cette cause dans la prière, au pays comme dans la diaspora. À nos pères, mères, amis, pasteurs, intercesseurs fidèles, merci d'avoir prié quand nous étions réduits au silence, d'avoir jeûné quand nous étions dispersés et d'avoir cru que dans le monde doutait. Vos prières ont été un mur invisible, une couverture spirituelle que l'ennemi n'a pas pu percer. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Jacques 5, verset 16. Et à ceux qui nous ont soutenus sans relâche, qui ont refusé de nous abandonner, même lorsque le bruit du mensonge était plus fort que la vérité, merci. Vous avez vu dans notre combat, non pas la rébellion, mais la recherche d'une justice oubliée. Ce n'est pas le moment de relâcher notre foi, c'est le moment de l'approfondir. Comme nous aimons le dire, le devoir nous appartient, le résultat appartient à Dieu. Et notre devoir, c'est de rester debout, enraciné dans la prière et la justice. Je m'adresse maintenant à notre cher peuple congolais. Vous avez enduré impensable, des décennies de souffrance, d'humiliation, d'exploitation, de manipulation et de silence. Mais vous êtes restés debout. Vous êtes un peuple de foi, un peuple de courage, un peuple qui croit encore à un Congo digne de ses enfants. Et je vous l'ai dit, Dieu n'est pas sourd à vos prières. Heureux ceux qui ont faim et soif de justice, car ils seront rassasiés. Matthieu 5, verset 6. Le combat que nous avons commencé ne s'arrête pas ici. La même cause qui nous a poussés à nous lever est encore vivante. Il y a encore des régions entières plongées dans l'oppression, oubliées des hommes, mais non de Dieu. Et comme Moïse conduisait les enfants d'Israël hors de l'esclavage, nous croyons que Dieu nous conduit vers une libération complète. Pas seulement pour une province, mais pour une nation entière. Nous ne reculerons pas, car Dieu des armées marche devant nous. Et à nos jeunes, nos anciens, nos combattants, nos dirigeants, vous êtes les gardiens d'un espoir sacré. Ne nous laissons pas de faire le bien, car au temps convenable, nous moissonnerons. Galates 6, verset 9. N'oublions jamais, certains s'appuient sur les chars, d'autres sur les chevaux. Nous, nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Psaume 20, verset 7. Ce nom, c'est notre force, notre stratégie, notre victoire. En ce jour de mémoire, de témoignage et d'espérance, je vais conclure par une parole simple mais profonde. Merci. Merci à Dieu pour sa fidélité éternelle. Merci à notre peuple pour son courage silencieux. Merci à chaque combattant, chaque intercesseur, chaque cœur fidèle qui n'a jamais abandonné. Notre reconnaissance ne se limite pas à un discours ou à une cérémonie. Elle vit dans nos choix, dans notre unité, Dans notre détermination à aller jusqu'au bout du mandat que le ciel a placé sur nos épaules. En ce jour, que notre cri soit celui de David, roi et guerrier, reconnaissant envers Dieu pour chaque victoire. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Il est mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me réfugie. Psaume 144, versets 1 jusqu'à 2. Merci. Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse l'AFC M23 et que Dieu bénisse le Congo.
Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda.
Haleluya, haleluya, haleluya. Touti mosika, touti mosika.
Amen. Amen. Tutaomba protocole juu ya kutusaidia mwili kazi, wapite mbele na kaka na dada.
Yako wakuwe nyuma yetu. Bwana, inatumaini ya kwamba utatenda kwa jina la Yesu Kristo mtenda maajabu aliye hai. Amen.
Amen.
Atatufanyizia kwenda mbali zaidi. Tubadilishe nchi yetu, tubadilishe wa viongozi wabaya wenye hawapendi peuple. Asante.
Asante Excellence.
Kwa nini?
Tumewaita kwa maombi ya leo. Kawaida unajua si sana kukubali kwamba wanajeshi wanamjua Mungu ama wanamtii Mungu na kumheshimu, lakini ya muhimu ya leo ilikuwa kushukuru Mungu baada ya siku nyingi tukiwa kwa masumbuko, baada ya siku nyingi tukiwa kwa vita, na kwa hizo siku Mungu ametushindia vita nyingi na ametupitiza kwa mambo mengi na akatutendea mengi maajabu. Ndio sababu tuliahidia Mungu kwa wakati wowote Tutakuwa namshukuru kwa mema na makuu anayotutendea.
Afande, vita bado inaendelea.
Lakini vita chunga, Monsieur Chunga. Lakini vita mpaka sasa haijaisha. Kwa nini mnaita watu na uanze omba? Ni kuomba muendelee au hapa mshabaki na mshaisha?
Vita haijaisha, kwani hatujafikia lengo. Hata ingalao leo tumekuja kwa kushukuru, hatujakuja kwa siasa, lakini kinachoacha tunashukuru hata kwa mwanzo, wakati mwendo bado. Kama mnatendewa mema lazima mshukuru, na mkishukuru, mnayeshukuru anawafurahia na watawatendea mengi ya zaidi. So tutazidi kuendelea kumshukuru kwa mema yote.
Afande, watu wengi walikuwa wanatarajia kumuona General Jemadari Sultani Makenga ila hajawasili hapa.
Colonel Leo Kanyamibwa, ayaya.
Kuna sababu yote ambayo imesababisha asikuwe hapa?
Kazi zake ni nyingi, hata ingalao hata hapa angekuwa, lakini kazi ni nyingi sana. Aliona kuna yaliyo muhimu ya zaidi, na alipo pia amekusanyika na sisi.
Mheshimiwa Colonel Leo Kanyamibwa, batu ambao wamekufata wanasema ulidanganyika njia kwenda kwa jeshi, ungelikuwa mhubiri mubarabara uokoe roho za watu. Unabambia nini?
Kufanya jeshi hainikataze kuokoa roho za watu. Mungu akiniwezesha kuokoa hata yangu binafsi, atanipa nguvu za kuokoa na wengine. Majeshi si machache, majeshi ni wengi na familia zao zipo, na hiyo si kwa jeshi peke yake, ni kwa nchi kwa ujumla.
Kinyarwanda. Kinyarwanda sio.
Asante.
Kinyarwanda.
Afande, mwatubwira impamvu z'aya materaniro y'uyu munsi n'icyari kigamijwe?
Impamvu z'aya materaniro nuko mu bihe byose twamaze igihe mu bihe bigoranye by'ubuhunzi, dusaba Imana ko natwe yatugirira, yadukorera ibitangaza. Turayishimira rero uhereye aho twatangiriye urugamba kugera aho tugeze uyu munsi. Ni amateraniro yo kwishimira ibyo imaze kudukorera, tunayisaba gukomeza gutwara umugurira imbago.
Rimwe na rimwe abantu biraba
Abantu bashobora kwibaza ko intambara irakomeje uyu munsi, kuba muri gushima Imana urugamba rukomeje, bakwibaza ko muri gushima gute kandi mugikomeje urugamba kandi.
Ushima ntashima ari uko barangije kumukorera ibyo yifuza. Iteka ryose unyuzwe n'imirimo ukorewe urashima, kandi ushimye arushaho kugukorera byiza kuko uri umuntu ushima.
igisirikari ivugabutumwa akenshi abantu bakunda kuvuga ko bitakunda kujyana cyane. Wagaragaye uri gusirimba, ese urabihuza ute na speech watanze irimo guhuza imirongo ya Bibiliya n'urugamba?
Ntabwo igisirikare kibuza uwemera no kubaha Imana, ntikibuza gukorera Imana, ahubwo twamenye ko gukorera Imana no kubana na yo ari byo bidushoboza gukora umurimo neza.
Murakoze cyane afande.
Asante.
Neza.
Okay, mwavuze ijambo ry'Imana riryoshye.
Yeah. Yego.
Turibaza kumenya ukuntu imirimo y'ivugabutumwa muyifatikanya n'igisirikare.
Ijambo ry'Imana ni iya mbere, Imana ni iy'abasirikare, Mungu wa majeshi, Imana y'abasirikare. Abasirikare nitwe dushyira Imana imbere, ubundi abandi bakaza inyuma yacu, kuko tuzi ibyo idukorera n'ibyo ikomeje kudukorera n'ibyo yadukoreye tukiri mu ishyamba, kandi n'ibyo izakomeza kudukorera, kuko turacyafite akazi, ni bwo kagitangira, kandi tugomba gukomezaho kuyiramya, kuyisingiza no kuyishima.
Hari n'abashobora kuvuga ko mushima Imana kare kandi urugamba rugikomeje.
Mbere yo gutangira urugamba urabanza ukayisenga, ukayisaba, hanyuma ukayishimira buri kintu cyose igukorera.
Afande, akabazo kajyanye n'amatsiko abantu bakwibazaho, ukunze kugenda ufite intama inyuma yawe, ifite ikihe gisobanuro? Bisobanuye iki?
Intama ntabwo muzi icyo ari cyo se? Intama ni ishusho nziza ku Mana. Intama ni cyo Yesu, Imana Yesu yavuze abantu ni intama, twese turi intama z'Imana. Ni ikintu cyiza ku buzima no ku myumvire, ku myumvire y'ijambo ry'Imana.
No mu buzima busanzwe intama ibaho nta n'ikibazo igira, natwe tuba turi aho ngaho kugira ngo tubeho neza.
Yego. Afande, nk'abasirikare ba M23 kurwana n'ibihumbi abasirikare 50,000 twumvishe ko byari biri muri uyu mujyi wa Goma, binafite ibitwaro bimaze icyumweru kirenga byambuka mu Rwanda bigenda, tuyibona n'amato y'intambara. Nishimwe rimeze gute mufite nk'abasirikare mwashoboye gutsinda ingabo 50,000?
Ishimwe rirarenze, nta n'uwashobora kurivuga, kuko ibyo Imana yadukoreye n'isi yose ntibyumva, ariko twe turabyumva kandi turakomeza kubishima, kandi tuzakomeza tuyishimire ikomeje kudukorera. Murakoze.
Tunashukuru sana bwana journalist. Ya kwanza naitika kwa jina la Katembo Ndaleni Julien, maire de ville wa mji wa Goma. Nikusema yenye umesema umezungumza ni kweli. Tumeandaa huu mkutano wa leo pamoja na jeshi. Ni kusema leo umekuwa journée spéciale. Ni kusema siku ya muhimu sana. Kwa nini siku ya muhimu sana? Sababu kushukuru Mungu au kumsifu Mungu ni kitu kia maana sana. Mwenyezi Mungu, kama tunalala na kulamuka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni vyote kwa maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa majeshi. Mwenyezi Mungu ni Mungu naweza kuzungumza hata ni Mungu wa revolution. Sababu kwenye tumeacha revolution tulikuwa munea, tulikuwa mzero, tulikuwa fasi kwenye hakuna maisha. Lakini kama leo tumepatikana hapa ndani ya mji wa Goma, ndani ya Rutshuru, ndani ya zingine eneo zote, si kwa nguvu yetu sisi binadamu wa AFC M23, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Baada ya maombi haya ambayo mmefanya leo, mnatarajia yani kuréussir kwa hii vita ama hii revolution ambayo mmeanza?
Ni kusema kama mwanzo tumereisir, tumeweza, na ni kusema tutaendelea kuweza, sababu tunatumikisha vitu viwili ndani ya resolution. Ndani ya hii revolution tunatumikisha Mungu na tunatumikisha akili. Kusema ukasoma hata Biblia, ndani ya Biblia Mungu hajatumika hata na watu wengi ndani ya Biblia. Mungu anatumika na mtu mmoja, wala Mungu anatumika na kundi kidogo kusudi ya kuonesha ukubwa wake, kusudi ya kuonesha nguvu zake. Ukaona mfano ya David, ukaona mfano ya wafalme mingi wamepigana vita, wametumikisha Mungu, hakuna fasi wameshindwa vita. Na ndio maana leo tumeleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tumeleta sifa mbele ya Mwenyezi Mungu, tumekuja kushukuru Mungu, kumwambia aksanti na kusifu jina lake, sababu kutosema kutoshukuru ni kusema ni kukua hauko reconnaissant. Lakini mtu mwenye iko reconnaissant, mtu mwenye anajua maajabu na mema ya Mwenyezi Mungu ametufanyizia sisi kama AFC M23 na jeshi yetu ya M23. Na ndio maana leo tumesema kama leo ni sikukuu yenye iko special, sikukuu ya upekee kumshukuru, na ndio yenye tumeweza kufanya leo. Na ukiona wakati tumeanza hii revolution ni kusema Mungu anashimama ndani. Tumefanya miaka 10 nje sababu tumetoka 2013 mwaka 2013 mpaka leo, ni kusema miaka 10, miaka 12 imeisha, lakini Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutuchunga, Mungu anaendelea kutuwezesha, na ndio maana tunasema kama tunapaswa sema asante, tunapaswa shukuru Mungu na kusifu jina lake.
Maire de la ville, ukijaribu kuangalia jeshi la FARDC ambalo lilikuwa linaongoza hapa mbele na hili la ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, utofauti wao ni gani?
Utofauti iko kabambi sana, na hata raia iko na inaitaja inaitamka. Ni kusema nini? Ingekula kusema bwana journalist, wingi wa jeshi inaweza kusekirize eneo. Goma ingekuwa eneo yenye iko sécurisée ya kwanza kudunia. Itarudiria kwa usikivu mwema bwana journalist, ingekuwa kusema eneo, wingi wa jeshi inaweza sécuriser eneo, inaweza sécuriser nchi. Goma ingekuwa eneo entité ya kwanza yenye iko sécurisée kudunia, lakini imekuwa contraire. Goma ilikuwa eneo yenye ilikuwa na usalama mdogo Sana sana sana, sababu wingi ya jeshi haiko njoo inaweza sécuriser eneo. Lakini leo kama tunafika kukaa tuko naenda polepole polepole na mgini ya Goma kama vile itakuwa sécurisée, ni nguvu tunaweka ndani, ni nguvu jeshi naweka ndani, sababu mbeleni utofauti ni kwamba sie jeshi yetu ni jeshi ya raia, na sisi viongozi tuko tunatumikia raia, tunasogelea raia, tunaongea na raia, tunasikia raia iko na shida gani. Utofauti na zamani ni kusema utofauti ndio ile, na kuepuka hasa hasa kitu kenye wanaita rushwa, sababu hiki ndio kinabomoa nchi, kitu ndio kinachafua nchi. Ni kusema kusecurity ya nchi utofauti inaonekana, sababu kuna matokeo na kuna na sababu. Leo watu wengi wako nazungumza kama M23 inakuwa na shida ndani ya vile ya Goma kuhusu sécurité, lakini wanasahau kitu kimoja, kama kuna sababu yenyewe inaleta ile sécurité, na sababu ni kwamba pouvoir ya Kinshasa pale ya kusécuriser population ya Goma imeleta silaha hapa Goma, na zile silaha ndio zinaua raia. Lakini sisi hatutasema tumehériter, sisi tunaweka nguvu, tunafika kwa wakati, tushafika kwa wakati ya kuzungumuza, wakati ya kusensibiliser, lakini leo tuko na imposer amani itarudi Goma.
Message kwa wakongomani wote ambao wanakusikiliza kwa sasa, na ningeomba utoe message yako kwa Kiswahili baada kwa Kinyarwanda, kwa sababu kuna wale ambao wanaongea Kinyarwanda.
Ni kusema message yenyewe nataka kuzungumuza hapa ni message ya upendo. Sisi Wakongomani tunapaswa kupendana, sababu shida yenyewe inapasula hii nchi, yenyewe inaharibisha nchi ni shida ya tribalism, ni shida ya xenophobie, wanaona mtu kwa sura, ni shida ya tribalism, ni shida ya chuki. Na leo ni siku ya grace ya kuomba Mungu, na kuna amri moja yenye Yesu ametuachia na kuacha mbili aliacha moja ni upendo. Ni kusema kama sisi Wakongomani tunaweza kuwa na upendo, tusione sura, tusione kabila, tusione appartenance sociale ya mtu, hii nchi inaweza kujengwa, hii nchi inaweza kuwa na heri. Ni kusema ni kile kitu kenye njo message yenye tunaweza kuleta kwa population ya kwamba Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kongo itakuwa sécurisée na sisi wenyewe, sababu wameleta nguvu mbalimbali kutokea nje, lakini zimeshindwa kusécuriser Wakongomani. Kusema message ni ya kwamba Kongo itajengwa na sisi wenyewe, Kongo itakuwa sécurisée na sisi wenyewe, na vile vile tupendane kusudi dénominateur commun, sisi wote tuko Wakongomani. Nchi nzuri kusudi kesho ikuwe nchi ya amani, ikuwe nchi ya maendeleo, ikuwe nchi yenye kuna nguvu na iheshimike dunia nzima.
Ubutumwa wagenera abakongomani bavuga Ikinyarwanda.
Ni kuvuga ko ubutumwa bogeze ku Bakongomani bavuga Ikinyarwanda ni kuvuga ko n'urukundo gusa. Ibyo ni urukundo, ni kuvuga ko ibintu bya kureba isura y'umuntu ukareba appartenance ethnique yiwe ntago bikeneye mu kino gihugu. Ni kuvuga ko tubakongomani tukundane, dufite inchi nziza, dufite igihugu cyiza, turebe tubye bamwe, kuvuga ko ikongo yecu itera imbere, ikongo yacu ibye n'amahoro, ikongo yacu ibye neza, kubera twese turi Bakongomani, twese tuwe mundu umwe, kubera Kongo yecu itere imbere. Murakoze.
Murakoze cyane.
Okay.